Amefariki, moto wake ulikuwa ni mkubwa. Kila akiapia unajua kazi ipo. Mimi sijawahi kufanya kazi na yeye hata kipindi kile pambana na kina Kanumba tushafanya kazi naye, sijawahi kumuona akifeli wala akishusha kiwango. Hakuwahi.
Kuna jambo linazungumzwa kuhusu uwezo wake wa kuhusika katika taswira mbalimbali, kwa maana karakta yoyote ambayo atapewa acheze, jambo ambalo linaonekana kwa sasa hasa mabinti wengi linawashinda wengi, labda pengine akiweza karakta fulani inakuwa hivyo. Unadhani ni nini sasa ambacho pengine wanapaswa kufanya hawa sasa hivi ili waweze kuendana nayo, na hasa kwenye maana ya kucheza kwenye husika tofauti?
Unajua zamani kulikuwa kuna vikundi vya sanaa vinafundisha Kaole, Kidedea na mambo haya. Walikuwa wanafundisha watu sana. Sasa hivi watu wanatoa karakta kulingana na muonekano wa mtu, kulingana na sura ya mtu. Kuna watu wanauza sanaa na watu wanauza sura. Yeye alikuwa anauza sanaa sababu ameanza kwenye kundi anajifunza ikaenda. Msanii popote anakaa anafit. Lakini kwa mtu mwingine sio msanii, ni anakuja tu ajulikane, aonekane, umjue kama na yeye anakuwepo. Lakini sio msanii. Ndio maana unaona mtu anacheza movie moja tu haumuoni tena. Lakini unaona mtu anacheza movie zaidi ya 60, tamthilia kama kuna tamthilia 100 Tanzania, yeye amecheza tamthilia 20, ujue ni msanii.
Kuna jambo ambalo linaonekana kutengeneza mjadala mpana hapa. Tumesema mwanzoni kwamba wao wameshiriki sanaa ya maigizo, lakini pia hata sanaa ya muziki kwa ujumla wake. Na kwa kiasi kikubwa baadhi ya watu ambao tumezungumza naye hata hapa leo, hasa sana wasanii wa maigizo wanasema ni kama matukio yao yanapotokea ni kama wanatengwa hivi na wasanii wa muziki. Umekuwa hapa kwa muda mrefu na umeshiriki sanaa za pande zote mbili. Unadhani tatizo linakuwa wapi? Na hili ni mara kadhaa linajitokeza kwa wasanii wa filamu ama maigizo kulalamikia upande wa wasanii wa muziki.
Aliyesema hivi ni muongo. Nimemwona Kalala hapo, nimeona wanamuziki kibao wako hapo.
Wako wengi.
Wanamuziki wako hapa.
Banana Zorro yupo hapo.
Wale wanalikwambia ni muongo, labda yeye ndio huwa ashiriki kwa mambo ya watu. Sisi tumefika mwanamuziki wetu Malustonche, wasanii wote wa maigizo walikuja, tena tumzika kwenye mvua kali, wote walikuwepo. Kwa sababu unajua platform sasa hivi, habari ikitoka sasa hivi Musoma wanajua. Kama hujamwona mtu bado amesafiri. Na ukizingatia sio wanamuziki wote tunarudi manyumbani kwetu alfajiri. Hapa niko na usingizi, lakini msiba ni jambo ambalo linatugusa wote. Lazima tuonekane, tumzike dada yetu. Akasema ati oh, muziki si tena sana sana starehe yao wao waigizaji wakuja kwenye mashow zetu tunajuana wote.